Na mwendelezo wa burudani ya soka bado upo nawe ndani ya Azam TV na Azam FC ambao wanajiandaa na mchezo wao wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Biashara United utakaochezwa siku ya tarehe 22. Wakati Pamba nao pia wanajiandaa na mchezo wao wa ligi daraja la kwanza ama Championship. Bila shaka utakuwa ni mchezo mzuri sana, na hasa ukizingatia timu zote hizi mbili zimezoea pitch ya namna hii. Mabadiliko makubwa kwenye kikosi cha kwanza ambacho kinaanza leo hii. Wachezaji ambao walicheza jana ni Kasim Hassan ambaye anacheza katika eneo la ulinzi chini ya kocha Wilbert Mweta leo hii. Lakini kwa upande wa Azam Football Club wenyewe hasa wanajipima na kujiandaa na mchezo dhidi ya Biashara United, kwani mlinda mlango Matias Chigona anapata nafasi ya kuanza baada ya Ahmed Ali. Haya, kipenga kinapulizwa kwa ajili ya kuanza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mchezo wa kirafiki kwenye uwanja wa Nyamagana ni Pamba dhidi ya Azam Football Club. Cheza pasi moja nzuri kumtafuta Charles Zulu, jaribu kupiga baskeli, anakataliwa na Kasim Athman. Never Tigere amecheza mlinda mlango, amemtoka na kukamata tena. Leo wanaondoka nao sasa wao. Pamba inawekwa pasi moja nzuri sana ile na Moses Nasor, nafasi kwa Pamba, yuko mpira mmoja unakwenda nje na kuwa ni goal kick. Zibwa anacheza back pass, anaingia ndani Never Tigere sasa kwa mguu wa kushoto, weka cross ndani huku inakuwa katika mikono miwili ya mlinda mlango Lukambazi ya Pascal Msindo. Anapita uzuri sana Charles Zulu, anamwacha wa pili Charles Zulu, anakamata mlinda mlango. Pasi yake ni ndefu, itafika kwa mtu na imefika na control ni nzuri sana ile. Amefanya uzuri mno Hassan Mbande. Hassan Mbande! Goal kick karibu mno. Nzuri tu mlinda mlango Matias Chigonya aliangalia na akaona ana nafasi ya kupiga na akapiga kweli. Mpira ukapita sentimita chache sana. Inawekwa pasi kwa Never Tigere sasa. Never Tigere anajaribu kufinya, Never Tigere aingia kwenye eneo la hatari. Neva nje. Goal kick, mguu wa kushoto wa Never Tigere unapeleka mpira nje na inakuwa ni goal kick. Aliyekewa na Mudathir Yahya basi akadanganya na akamwacha uzuri tu Frank Silas, lakini mpira wake mguu wa kushoto haukuweza kufikia. Zulu, Mudathir Yahya, Mudathir Yahya. Hey, anacheza mlinda mlango Mudathir Yahya basi kwa mguu wake wa kulia, mguu ambao ndio wenye nguvu zaidi kwake katika miwili aliyojaliwa na Mungu. Frank Raymond Dumayo nje. Sasa wameamua kumjaribu mlinda mlango Azam FC kwamba ni kipa au amevaa gloves tu. Mudathir Yahya alimjaribu kwa mguu wake wa kulia akapangusa kwa mikono yake miwili. Kwa Pascal Msindo tena. Pascal Msindo anacheza cross nzuri ndani huku kabla ya kufika kwa Ismail Aziz Kada. Anaucheza kwa kichwa uzuri kabisa Mbaruku Mukelo. Huyu hapo Charles Zulu sasa. Zulu cheza na Pascal Msindo, naye pia anawekwa chini, ni free kick. Ananyanyuliwa kiungwana kabisa na Frank Silas, lakini kadi ya njano inamhusu mlinzi wa kulia wa Pamba baada ya kumchezea ndivyo sivyo Pascal Msindo. Sports. Ismail Aziz cheza cross ndani huko, anacheza mlinda mlango anamtoka na wanaondosha walinzi wa Pamba. Wilbert Mweta bila shaka anapiga hesabu zake kama si kuna kili kitu ambacho kimetokea kwa muda huu. Cheza kichwa mmoja cha mpanguso kile. Pascal Gaudence Msindo, nafasi nzuri kwa Azam FC ni Charles Zulu sasa. Zulu anacheza pasi nzuri ndani huku kwa Idris Ilunga, lakini anakataa na kuondosha kabisa Kasim Hassan Athman. H Baba yupo hapa. H Baba yuko hapa. Mambo ya burudani hayo. Kabla ya kuondoka kwa haya, nafasi nzuri sana kwa Pamba, lakini anakwenda nje. Inakuwa ni goal kick, nafasi adhimu mno anapoteza. Kwa anamsimulia H Baba. Pamba wanafanya shambulizi na mpira mzuri ambao uliwekwa ndani, lakini Bernard Isdori alijikuta yeye na nyavu, lakini mpira ambao aliucheza kwa kichwa alishindwa kuweka kambani, badala yake ukaenda juu. Adanganya na kuingia ndani Charles Zulu, na pasi kwa Never Tigere, Mudathir Yahya, Never Tigere tena anaekewa Ismail Aziz Kada, Ismail unagonga mtambaa panya mpira ule. Ludovic Charles, na kinapulizwa kipenga sasa kuashiria kumalizika kwa nusu ya mchezo huu wa kirafiki katika uwanja wa Nyamagana. Ni wa Pamba, baada mpira babatiza ule mpira katika ukuta. Aje Mwaikenda jaribu kupiga shuti la mbali, anakamata kutoka mlinda mlango na anaunyaka tena. Matias Chigonya amejaribiwa mbali na anaongezea umakini walinzi wake. Ilikuwa jaribio moja zuri sana akifanya Daniel Tefe kwa mguu wake wa kulia, alijitengenezea mazingira ya kupiga na akapiga kweli mpira ambao ulikwenda moja kwa moja langoni. Wameanza haraka Azam FC, yuko nafasi moja nzuri sana huku, lakini mpira unaokolewa na mlinda mlango yule Rose Kangwa. Ni Tepsi Evans sasa, Tepsi Kaimara Pamba. Yahya Zaidi Omari anawacha kwa kisigino kwa Rodgers Kola. Ho! Achana na goli ambalo anafunga Rodgers Kola. Rudi katika pasi ya viwango vya UEFA Champions League kutoka kwa Ibrahim Ajib Migomba. Afanye nini Jamal Bakhresa Bui zaidi ya kufurahi kuona udambu udambu na utamu katika timu yake ya Azam FC. Wanajiuliza umepitaje pitaje ule mpira walinzi wa Pamba. Alichokifanya Rodgers Kola ni kumalizia pishi zuri la Ibrahim Ajib Migomba, na mguu wa kushoto ulitosha kabisa kuadhibu Pamba dakika ya 59 ya mchezo. Ufundi wa hali ya juu, wow! Hauwezi kuziona kila sehemu, hawezi kuzipiga kila mchezaji, lakini hutashangaa kuona anazipiga Ibrahim. Yahya Zaidi Omari, pasi ya kisigino imefika kwa Ibrahim Ajib Migomba. Moses Nasor wamedhibitiwa, wamefungiwa milango yote, wana hatari ya kupoteza mpira na Prince Mpumelelo Dube sasa anaingia. Dube Prince! Wow! Huyu ni Prince Mpumelelo Dube, birthday boy. Anajipa mwenyewe kwanza zawadi ya birthday kabla ya yoyote yule kumpa zawadi. Prince Mpumelelo Dube leo ni siku yake ya kuzaliwa na anaisherehekea kwa goli katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Pamba. Ukitaka kujua kwamba huyu amezaliwa kufunga, basi anafunga siku yake ya kuzaliwa. Abdul Hamid Muallin anasema yes, I have a striker. Hapa nina mshambuliaji anaitwa Prince Mpumelelo Dube. Walijichanganya Pamba, hakutoa pasi, akamweka mtu tobo ambaye alikuwa ni Kasim Athman na akaweka mpira ule katika dari. Matias Chigonya akiusafirisha mpira mbele huku kumtafuta Rodgers Kola. Kola offside. Ndio nitamwambia kwamba umepigwa mpira ambao umekwenda juu kabisa ya lango na ni goal kick. Baruku Kelo, goal kick. Baruku Mkelo alijaribu kukunjuka kwa mguu wake wa kulia, lakini ilikuwa ni nyongeza tu ya takwimu kwenye mipira ambayo imekwenda nje. Anachezwa kona ndani huku Mlemwa nje. Ni goal kick, alisimama kama uyoga mlinda mlango. Naam, dakika 90 za mchezo wa kirafiki katika uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza zinakamilika, lakini ukiacha matokeo kuwa mabao 2-0 wakishinda Azam FC, bado umekuwa ni mchezo wenye faida kwa pande zote mbili. Umiliki wa mpira asilimia 54 kwa Azam, 46 kwa Pamba Sports Club. Ni takwimu za dakika 90 za mchezo huu mzuri wa kirafiki katika uwanja wa Nyamagana. Mimi ni Alvatan Ramadhan Ngoda, full time Nyamagana Stadium kwenye mchezo wa kirafiki Pamba Sports Club 0 Azam Football Club 2.